Kwema kwanza mwanadada.
Kwema, mambo vipi?
Poa kabisa. Hii leo ni mchezo wa mwisho kumalizia hatua ya makundi kuelekea robo finali. Tanzania akiwa ameshafuzu robo finali. Unatazamaje mchezo wa hii leo? Unaona changamoto aina yoyote dhidi ya mpinzani ambaye tunasema ameshaaga mashindano?
Kwa changamoto sijaziona. Sijajua kwa baadaye.
Na ukiangalia mechi zilizopita tunasema mechi takribani tatu na hali ya ushindani. Unaona kikosi kinatosha kuelekea katika hatua ya robo finali kwa mpinzani aina yoyote kutoka kundi A?
Yani kinatosha sana. Hapo wakisema, yani kikosi kilichoanza, wakisema wakipangulue semacho cha watu, yani watakosea vikubwa au vikali, kwa sababu wanaweza na wameweza na wanafanya wamefanya, yani hivyo.
Na unadhani katika mchezo uliopita pengo lililoonekana la Kagoma hii leo yani unahisi kulichokiona na hii leo kitakachotokeza ni unatafsiri nini labda katika mwendelezo wa michuano hii hata kama akikosekana mchezaji mwingine hapo baadaye?
Hiyo labda iwe dharura, lakini kwa makusudi, kwa kweli mimi sipendi itokee hivyo. Yani kwa dharura na mchezaji labda awe serious, ile serious, yani anaumwa serious, yani hivyo. Kwa sababu kama mchezo uliopita ulimuona Kapombe aligongwa akadondoka katolewa nje na ile machela sijui, lakini akanyanyuka akaona kwani vipi, akarudi tena uwanjani. Bado anatamani kutokumdhalilisha mama. Umeshaelewa? Yani hii Tanzania, alafu wa Tanzania but tuko strong tofauti na nchi nyingine. Yani mapambano hatuyakatizi, bali tunaenda nayo mpaka mwisho, bamba tu bamba. Yani hatuna maduka lakini tunavaa.
Na unadhani makocha wazao waliopo wanapeleka morali gani kwa kikosi?
Yani sijaelewa swali.
Yaani ile makocha wazao nahisi ni kuna asilimia gani kubwa kikosi kinapata morali kuelekea katika mechi zozote za timu ya taifa akiwemo Hemed Suleiman Morocco, Julio na Mgunda?
Mi naona hawa kwa sababu wazawa na timu wanaijua au timu wanazijua. Kwanza wenyewe kabla hawajawa makocha, ina maana ya kwamba washakuwa wachezaji. Kwa hiyo mpira wanaujua vizuri tu. Huyo Juma Mgunda, huyo mwingine Mohamed sijui nani Eroko. Yani kwa kifupi au wakina brother, yani wako, yani useme wako standable, yani wako vizuri. Kiukweli wako vizuri. Sijajua kwa makocha wa nje ya hii Tanzania, lakini kiukweli wanasapoti nani timu ipasavyo. Sisi tunataka vya ndani, hatutaki vya nje. Tanzania ni Tanzania na Tanzania inajitosheleza. Umeshaelewa? Lakini tukisema tutoke Tanzania twende tukachukue wa nje au nchi jirani, tunakuwa tunaharibu, kwa sababu hatuwezi tukaelewa yule kocha tunamtoa kule ana tamaa gani. Umeshaelewa? Anaweza akatufanyia mkanganyiko wa vitu, mwisho wa siku tukafeli. Lakini kwa kuwa Watanzania tunajielewa au tunaeleweka, unajua kocha mzawa na timu zawa, ina maana vijana wake anawajua. Hata wanaelewana wenyewe, hata lugha wanaelewana hivyo yani. Na sio kama kwenye timu wote wamesoma, sio hivyo. Yani ile mpira uko kwenye damu. Alafu pia kocha akija ataangalia huyu anatumia mguu gani zaidi au miguu yote au kadhaa dharura, lakini yule mzawa kwa sababu yani yeye anawajua kinda kindaki, anajua kabisa huyu Shabalala mbona hivi? 1 2 3. Fei mbona hivi? Kwa hiyo yeye anakuwa pale, yeye mwenyewe anajiongeza kiasi fulani, hata akisimama pale akishatoa tu, yani kwa ishara tu wenyewe wanaelewa ya kwamba yule anataka nini. Umeshaelewa? Lakini sasa yani kwa nje au kwa kocha wa nje kwa kweli huwaga inaleta shida, na mwisho wa siku ndio maana unaona tunafeli kwa kutegemea vya nje au vya jirani kulikoni vya ndani ya nchi. Yani hiyo ni shida sana.
Mimi nikushukuru sana.
Aya, asante sana, karibu tena.
Asante.
Karibu sana, naitwa Matron Chiku, karibu muda wote na wakati wowote.
Shukrani.
Yeah.